Bandana.
Mambo salama, mambo shwari, kila kitu yuko shega and chonjo kabisa.
Good to see you.
Good to see you too, my sister. It's been a long time. I'm so happy to be here.
Nakuonaga tu kwenye mtandao una double tap kwa sana.
Na double tap hapa kule hapa kule, yes.
Ulienda wapi, Bandana? Ulikuwa umeenda wapi, bro?
Nimekuwa nje ya music for 2 years. Manake the last project nilifanya ilikuwa successful, inaitwa Tapa. Tuli drop 2020, of which 2021 nimekuwa nje and then 2022 I'm back. So nilikuwa nje kwa sababu kuu mbili.
Moja.
Moja ilikuwa nilikuwa na management ambayo nilikuwa nafanya nao kazi kwa wakati ule and then ule mkataba uliisha and then sasa nikasema instead ya mimi kufanya vitu out of my standards, nianze kubambanya bambanya hivi hivi, it's better I step out of the game, nikae mpaka nitakapopata the right people to work with. And then another reason ni family stuffs. Yes, nimekuwa nikitoka, nimekuwa nje nje ya Kenya for some times. Nimekuwa nikijifunza vitu mbili tatu, biashara, nimekuwa nikisafiri nikijifunza culture tofauti za watu wengine kule na nikijifunza vitu za kimaendeleo zaidi.
Unasema ulikuwa nje ya nchi. Ulikuwa unasema mambo ya kifamilia.
Yes.
Ulioa?
Sijaoa lakini kulikuwa na some family issues katikati yangu mimi na familia yangu. So nilikuwa najaribu kuweka sawa, maanake wanasema family comes first na familia yako ikifurahi basi you are blessed. So saa hii familia yangu iko sawa, mziki yangu iko sawa, we are blessed, back to the basics, na sasa hivi itakuwa ni back to back, so projects ni mingi.
Si ati ulikuwa mpata mzungu? Ah, unajua Mi lazima ujue niweke one plus one.
Western Union. 1 plus 1.
Mtu ana mambo ya kifamilia, ametoka nje, ah, jamaa alikata.
Hautaki- Oh, yeah.
Akatawaya, akatawaya.
Hapana, hapana, mimi bwana sina Western Union, sina mgoso wala sina mlami. Mi napenda tu my African beauties. Mahusiano yangu yako hapa hapa Kenya.
Mara mingi ulikuwa ukija kwenye hii studio, eh? Unakuja na mwenzako yule Spizo.
Definitely.
Ila leo nimekuona umeingia peke yako.
Yes.
What happened to that?
As I told you before, ile mikataba ambayo tuko nafanya nayo kazi kwa wakati ule iliisha. Me and Spizo, we've been a duo, not an official group. So we've been working together as a duo because ilikuwa Spizo Bandana, Bandana Spizo. And then after ile contract kuisha, sasa ikabidi mimi na yeye to part ways, kila mtu ampatie mwenzake blessings. So he has my blessings na niko na baraka zake. So sasa tunafanya separately, lakini in case of any collab tunaweza fanya, lakini for now amefocus na solo projects na mimi niko kwa solo projects.
Ni mshikaji wako bado?
Bado ule ndugu yangu, tumekuwa pamoja, we've been friends for 11 years, so kwanza nini, some mistakes na happen, nini nini, watu wana quarrel, but at the end of the day is my brother.
Oh yeah.
Hakuna bad blood, hakuna chuki.
Hii management unayozungumzia ni ya KRG ama mlikuwa mshatoka kule kitambo?
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na watu wawili. Ilikuwa in association with mmoja alikuwa anaitwa director Nizo Montana, Nizo Mont wa NF Films ambaye sasa anaitwa Film Giant. Ilikuwa in conjunction with Fast Cash Music Group under KRG The Don. So ilifika wakati ile mikataba ilitokea some misunderstandings, ikaishia pale. And then as you can see nowadays pia the CEO by that time alikuwa KRG, alikuwa anatusimamia vizuri and then akachange sasa career na yeye akaamua kuingia like full time into the music scene. So sasa hivi venye unaona pia yeye ni msanii, anafanya kazi zake, so ameweka more effort on his career.
Unasema kwamba KRG kuwa msanii ndio ilifanya kusimamia wasanii wenzake mshinde?
No,
Ama what are you saying?
Inaweza mshinda kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi na yeye, wakati ule alikuwa anatupatia sisi full support, alikuwa anatuangalia sisi muda wote. So after pia yeye alisema anaingia full time, so amekuwa lazima, wanasema mwamba ngoma huvutia kwake, so lazima ajipee yeye nafasi kubwa, big time, ni nini, of which ako na baraka zangu, hiyo ni kaka yangu, ni rafiki yangu, tumefanya kazi muda mrefu. So kitu tunapenda kwa sasa tunaifanya competition, so Spizo afanye kazi, KRG afanye kazi, Bandana afanye kazi, at the end of the day tutaenda kuwin pamoja instead of ya sisi kusema like mkataba wangu uliisha, sasa nimeamua nikae hapa. No, Mungu apendi hivyo. Kipaji ni bure kutoka kwa Mungu na usipokitumia vyema ni dhambi.
Oh yeah.
Yes.
Na all right. Now when we get back, nimekuona sasa hivi unafanya kazi na VDJ Jones ambaye tumeona akifanya kazi na wasanii wengi wa Gengetone.
Wengi sana.
Has he signed you or what's going on there? Because in the song ambayo tuko about ku launch hapa kwenye studio, ameonekana mle ndani.
Yes.
Tutazungumza hayo maneno when we get back. Ilifanya vizuri sana this track ya Kidege. Ilikuwa pamoja na Naiboy pia.
Yes, ilikuwa Spizo, Bandana, Naiboy, Kidege, produced by Magix Enga on the beat.
It was a very successful song. Unatamanije hizo matimes?
Indeed, hiyo ilikuwa ndio breakthrough yangu ya kwanza. Wakenya wakanitambua, wakanipenda na wakanishika mkono up to date. Na miss hizo moments kwa sababu Ako kangoma kako na story moja tamu sana yani. Tamu sana.
What do you remember most about it?
Yes, I remember ilikuwa 2017 July, now 2017 June. Tulikuwa tunaishi hapa hapa tu neighbor kabisa hapa Imara Daima. And then Magix Enga akanipigia simu. "Ah, my brother, nimepata studio mpya iko Kasarani, nafanya na Vicky Pondis. Unaweza kuja." So by that time akinipigia kitambo, manake tulikuwa tukihustle mziki, tulikuwa tunapenda kukaa town CBD. Kwa maana ikitokea deal yoyote pale, labda umeitwa studio iko Kasarani, studio iko Mombasa Road, studio iko West, ilikuwa easy kuenda.
Unafika
So tulikuwa good to go, like producer akipiga tu one phone call, tuko studio. So Magix Enga anapiga, kamvua kananyesha, tulikuwa pale Moi Avenue. Then akasema, "Kujeni Kasarani." Right away ruka kwa mat za Kasa, ngoma inachuna, mvua inanyesha. Tukafika studio kama saa 2 usiku and then we recorded a song during the night time. So tukafanya ngoma kitu kama ikafika 3. Sasa tushamaliza chorus, nini, verses, kila kitu. And then by that time tulikuwa nafanya kazi na Nizo Mont. So ilikuwa tukipata ngoma nzuri, tukiona hii ngoma iko na future, right away tunamtumia director wetu. Director wetu akasema, "Bwana, hii ngoma ni kali sana." So suggestion ilikuwa ni watu wawili waweke verse 1. Ilikuwa Mejja ama Naiboi.
Bas.
So by that time tukatumia Mejja na Naiboi. Funny thing, ilikuwa usiku saa 9 tunatumia Naiboi kwa WhatsApp and then asubuhi saa 4 alikuwa shatuma verse yake na amemaster.
Bas.
Na hatujapatana bado. Tumemtumania kwa WhatsApp, amerekodi, ametuma email.
Mlikuwa na ushikaji?
Like Naiboi ndo alinidiscover. Yeye ndo yes, ever since nimetoka pwani nimekuja Nairobi, the first guy aliniambia maneno kuhusu career yangu na sitasahau mpaka siku naingia kaburini ni Naiboi.
Okay. Alright.
Nilikuwa nahangaika hiyo time, nafuata huyu, namfuata huyu, namfuata yule, ni sign nataka kusaidiwa. And then by that time nikaenda Madaraka Shopping Center hapa T-Mall. Naiboi alikuwa na studio wakati huo anafanya kazi Pacho, alikuwa kina Timmy, every big artist walikuwa pale, kina Kush Trace, nani, everyone. So nikafika studio nikampata Naiboi, wakati ule alikuwa anamsimamia Timmy, anampush sana Timmy Tdat. Nikaingia akaniambia, "Nikusaidiaje bro?" Nikamwambia mimi ni msanii, nimetoka Diani, nimekuja Nairobi kuhustle. That was 2014 December. Akaniambia, "Uko na ngoma umerekodi ama unataka kuniimbia acapella?" Nikamwambia niko na some songs. By that time nilikuwa na rap, kuimba nilikuwa naogopa ogopa kiasi, juu nilikuwa napenda hip hop sana. Nikamchezea some few songs akasikiza. Naiboi akaniambia, "Wewe hata si ati nini, wewe ni msanii mwenye umekosa exposure. Mimi nitakupa exposure soon."
Yes, anaitwa Bandana. Ngoma inaitwa Party. Are you loving the jam? Ndani ya Radio Maisha, most definitely, dakika 18 baada ya saa 8. Mambo vipi? Mwende Macharia. Of course on the ones and twos ni DJ Young na Bandana Mikasa.
Bandana Mikasa, Mgiriama wa kwanza mwenye swaga kabisa, na ukiniita kipenzi cha walimbwende pia mimi naitika. Roho safi.
Uliniambia hilo jina lilitoka wapi?
Hilo jina Bandana.
Bandana.
There was a time tulikuwa tunafanya freestyle and DJ competition. By the time I started my career tulikuwa tumeenda kwa competition fulani ya kampuni fulani ya sigara. So nikiwa pale nilikuwa napenda kujiita Gucci. And then there was a big artist in the States anaitwa Gucci Mane. So nikaambiwa hiyo jina siku moja kama utakuja kupata gig inshallah ya majuu uende, watu watasema like huyu ni wanabii, mbona anajiita jina wenyewe? So wakati tuna compete nilikuwa nimefunga the red bandana on my head. So judges walikuwa pale tumeandika majina zetu za vitambulisho. So wakawa wanasema, "That guy with the red bandana, we bandana guy. Uko na wewe bandana guy." So from there, that was 2012 ndio nikatoka na hiyo jina ya Bandana.
Bandana.
So nikaenda nayo, nikaenda nayo. And then I'm a big fan of Spanish language na napenda.
Clearly, clearly.
Yes. Yes. So and then in the near future ikiendelea endelea, watu wakawa wanaita Bandana, wengine in short form Dana, and then ikakuwa Bandana Mikasa, Mikasa, Mikasa.
Mikasa ikatoka wapi sasa?
So Mikasa Sukasa means mine is yours, yours is mine. So mimi ni mtu wa watu, yani ukinipenda nakupenda, nikikupenda unipende pia.
Okay.
That's why nakwambia Bandana Mikasa.
All right.
Mgiriama wa kwanza mwenye swaga, kipenzi cha walimbwende.
Anaswaga sana iye. We, Grace Toroitich ashakupatia salamu. Grace Toroitich nishakusoma sana. Anambia salimia Bandana Mwende.
Asante Grace, mtu wangu wa nguvu.
Yeah, so that brand new one iko tayari, ndio nyimbo ambayo imetoka wiki kadhaa imepita.
Imetoka wiki kadhaa zilizopita. Mimi nakuwa na utaratibu, napotoa ngoma nataka tu upload YouTube, tuweke kwa digital platform and then raia wa catch up nayo before tuende sasa kwa kufanya launches kwa radio na TVs. So sasa hii at least familia watu wanajua ngoma, wana catch up nayo, Tunaenda tukienda.
All right.
Yeah.
Good song, good song.
Thank you so much.
Humu ndani tunaona mna DJ VDJ Jones.
VDJ Jones.
Anahusikaje?
As I told you before, nilikuwa nimeenda nje ya game kidogo kwa sababu ya za kimanagement. So nilikuja nikapata management moja nzuri sana. My official manager anaitwa Davi Producer. The guy from Rwanda, Kigali, is just working here. Akona studio inaitwa The Future. So through Davi tumekuwa tukirecord, tukifanya project, and then on the journey VDJ Jones akapenda kazi zetu and then akajoin the team. So sasa nafanya kazi na watu wawili, VDJ Jones under Superstar Entertainment na pia nafanya kazi The Future under the V Producer. The guy from Rwanda, but ako hapa, ako based in Nairobi, ana studio yake kubwa sana iko hapa Kilimani. So kwa sasa niko sorted mimi na mziki yangu. Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu wanipokee, tuende tukienda.
All right. Bandana.
Oh yeah, oh yeah, we back in the building, baby.
You know what I'm saying?
I got you, I feel you, I know what you're saying.
Sasa ngoja nikwambie.
Nambire mino.
Wasanii siku za hivi karibuni haijakuwa salama. Last week kulikuwa na conversation pale kwenye mtandao wa kijamii, oh, wasanii hawana pesa, oh, wasanii wako mwani, wasanii hata
Yes. Wasanii wako mwani mbaya.
wasanii wako mwani hamna pesa. Ila bro Otile Breezy akajitokeza, yeye akasema aje, Kenyan artists are some of the richest artists in Africa.
In Africa, yes.
Jamani, wewe uko huko ndani, si hatujui, sisi tuko kwenye tunaonaga tu hapa studio. Ukweli ni upi ndugu yangu, uko kwenye game wewe?
Kuna two classes hapo za life ya wasanii. Kwa mfano ukiangalia wasanii ambao wamemake it, wako kwa headlines, wako kwa mainstream vizuri. Utasemaje mtu kama Khaligraph hana pesa? Mtu anaendesha Range Rover, anajenga mansionette, unaona Otile Brown anaishi vizuri, anaendesha BMW. Wasanii wako sawa sawa, wasanii wanapata pesa wakishaingia mainstream. Huyo pengine alileta hiyo mentality kwa sababu anaona kule mahasla wenzangu mtaani walikuwa wanahangaika, wanaanza kurekodi, mtu ana ngoma moja mbili. Utasemaje wasanii hawana pesa? Wakina Nameless wanaishi vipi? Wakina Jaguar wanaishi vipi kule? Ukiachana hata yeye kuwa member of parliament by that time. Lakini wasanii wanapata pesa because art iko na pesa. Unaona? Utasema vipi wasanii? Okay, yeye amesema wasanii wa Kenya hawana pesa. I mention basi nani hana pesa ndio tujue. Maana
Wewe tuambie, wewe una pesa?
Mimi naishi maisha yangu kwa baraka za Allah na mziki ndio inanifanya niko hapa leo. Sitembei naked, silali kwa stage, na naishi kwangu, nakula chakula yangu na vango yangu na nashukuru kwa baraka za Allah kwa sababu ya mziki tu.
Wanasema maanake watu hapa nje, watu si ati walibisha hiyo kauli, walikuwa wanasema wasanii wa Kenya pia mna fake sana maisha.
Sasa yeye akisema tuna fake sana maisha na wenyewe wanakuambia fake it to make it, lazima tu fake ndio tufike. Yani hiyo ni rule number 1, fake it to make it. Hiyo kufake haimaanishi ukuwe mkora. Hiyo ni kama motivation, like kama unapenda kuendesha sana magari, unapenda ku own gari, basi anza kukomboa tu kwa hizi ma car hires. Komboa, komboa.
Haidhuru mtu.
Haidhuru mtu. Utasema vipi wasanii wa Kenya hawana pesa? Mimi nimekuja na nini hii? Mwende, hii ni nini?
Nipatie nisome.
So, hii ni fungu ya gari gani?
Ni asante sana asante kwa Wakenya. Hii ni nini mwanzo?
Isikuchangane na Mercedes, hapana. Iko
Wajua mimi nimezoea B.
Basi sawa, nakusaidia.
Hii naijua lakini nimesahau jina yake.
Basi nakusaidia.
Mazda.
Mimi nimekuja na Mazda.
Lakini kama ni hii mpya, maana kifunguo chenyewe
Hiyo ni push to start. Push to start.
Ala.
Hiyo ni latest edition.
Ala.
So wasanii tunaishi
Ngoja, na haujakomboa wala hujafanya nini?
Mimi nitakomboa vipi bwana? Mimi mtoto wa Allah, nasali, nafunga, Mwenyezi Mungu ananipenda, Wakenya wananipenda.
Na hujapewa na beshta wala nini?
Fake it to make it, that's the rule number 1. Oh yeah.
Nakupenda sana Bandana.
Nakupenda my dear sis.
Napendaga jinsi ulivyo mreal. Fresh fresh. So, ile story yako sasa zile ulikuwa unatueleza kuhusiana na vile mkabit na exposure.
Exposure.
So you met what is his name? Naiboy. Akakwambia kwamba wewe kitu umekosa ni exposure.
Exposure peke yake. Kwanza kabla nijibu swali, naomba nishukuru kwanza watu wanne kama sio watano. Wa kwanza ni cousin brother yangu anaitwa Rose DBK, amekuwa akionekana in most of my videos, the tallest guy. Rose DBK all the way from Diani Beach, that's my hometown. And then namshukuru sana pia KRG The Don. Namshukuru sana Nezo Montana, Film Giant. Namshukuru Naiboy, big time.
Namshukuru Naiboy big time na pia namshukuru Magix Enga. Kwa nini nilisema mimi ni msanii ambaye nimekosa exposure by that time? Naiboy aliniangalia akaniambia, "Bro, uko na star factor, uko na star look, you got the voice, unaweza kujiexpress, uko na kila kitu msanii anataka. Kitu nakosa ni exposure." Exposure kwa maana unaweza andika mziki, unaweza imba, unaweza fanya kila kitu, unaweza perform. Hiyo exposure mimi nitakupa when the right time comes. Imagine nilikuwa na meet na Naiboy 2014 December. Naiboy akaniambia, "You just keep recording, keep record your songs, tuendelee ku catch up, tuendelee kuongea, iko siku nitakupatia hiyo exposure." So 2015, 2016, 2017 January tukafanya sasa mkataba wetu na Nizo, tukaanza kutoa kazi back to back. So we drop our first single, ilikuwa inaitwa Wenge, tulipremiere hapa for the first time Konnect 2017.
Nashangaa si hatuko kwenye list ya kushukuriwa.
Nawashukuru, ndo maana nimesema sasa hivi our first big project ilikuwa inaitwa Wenge, tukapremiere hapa, nilikuja na my brother Spizo by that time, and then tukafanya ngoma yetu ya pili ilikuwa inaitwa Lolo featuring Bruce Melody, the guy from Rwanda, alikuwa amefanya ngoma ya Katerina. Sasa ilipofika July tukarekodi Kidege na Naiboy. Naiboy akaniambia, ile exposure nilikuwa nakwambia unakosa, nilishatengeneza exposure. Mimi nilikuwa nataka kujenga pacho yangu, nijenge mimi, ile siku nitakushika mkono, Wakenya hawata doubt tena. So 2017 July tarehe 22, Naiboy akanipatia hiyo exposure kwa kunipatia verse kwa ngoma yangu ambayo imenikuwa breakthrough, ngoma ambayo ilinipatia gigs mpaka nilikuwa napata show za Qatar, show za Doha, show za Dubai. Kwa maana wasanii wa East Africa, sisi territory yetu kubwa sana. Hata Diamond ashasema hii na mimi na clarify leo for the first time. Wasanii wa East Africa tunasikizwa sana Middle East kwa sababu tunaimba Swahili na Kiswahili ni kinasikizwa sana kule nchi za Waarabu wanasikia Kiswahili kabisa.
Even this show wanasikiza sana.
Usiende Dubai, usiende Muscat, Oman ukasema ati huyu naye anakaa funny, huyu naye si anakaa, wanasikia Kiarabu, wanasikia Kiswahili. So ngoma ika open doors, ngoma ikanifungulia, na ndio ngoma yetu ya kwanza ambayo ilikuwa imeweza kupata views, namba kubwa za views huko, ma millions, ma hundred of thousand. So kutoka pale sasa Wakenya wakajua kuna msanii anaitwa Bandana, nikaanza kufanya kazi zangu, nikapata lots of collabos, nikatoka kuishi na director wangu kwa nyumba yake, nikaanza kuishi nyumbani kwangu kujitegemea tena. Imagine, Mungu ni mwema, nilitoka Imara Daima straight to South B, one bedroom. Mungu anavyotupenda sisi waja wake. So namshukuru sana Naiboy, Naiboy big time. Nawashukuru pia Radio Maisha tena. Sasa siri kubwa yenye Radio Maisha wako nayo na mimi na mziki wangu, kila ngoma yangu first radio to premiere na kuanga hapa. Wenge ilikuja hapa, Lolo ilikuja hapa, Kidege, na leo for the very first time tuna premiere party featuring VDJ Jones.
Baraka iko hapa.
Baraka iko hapa, hapa ni nyumbani kwangu.
Bwana asifiwe.
Na nataka kuambia pia leo, kabla hujakufa, kabla sijafa, wacha nikupatie maua yako ya nusu sasa hivi ukiwa hai na kuappreciate sana my dear sister Mwende Esther Macharia.
Asante.
Umekuwa ukinisupport na umekuwa ukibelieve in my talent, umekuwa ukinishika mkono. Yani naweza nikasema kwamba Wakenya wajue nakupenda na nakuheshimu kama dada yangu wa tumbo moja.
Asante.
Nashukuru sana kwa support yako since day one.
Yes.
Young, sijakusahau. DJ Young, wewe ni mtu wangu.
Uko somewhere, uko tu hapo somewhere, DJ.
DJ Young, wewe ni mtu wangu kabisa. Nashukuru sana kwa support ya Radio Maisha, naipata muda wote.
Thank you so much and we celebrate you as well.
Asante sana. Asante sana.
Kwa kujituma, you are a very gifted artist.
Nashukuru sana.
Tell them ngoma iko wapi YouTube, alafu tumalizie na social media handles.
Oh yeah. Ngoma inaitwa Birthday Party, #party, iko YouTube, inapatikana kwenye official channel ya VDJ Jones. Ngoma imedirectiwa na Steve Blackson, audio produced by the V Producer, all the way from The Future Record, which is my team I'm working with. Na nimefanya mimi Bandana na VDJ Jones. Wa Kenya tunaomba muipokee ngoma yetu. Inapatikana YouTube na kwenye all the digital platforms unaweza kuipata. So tunai premiere for the first time, tunaomba baraka zenu muipokee na mnipokee. I'm back to the music scene, itakuwa back to back kutoka leo na kuendelea.
Tuko mbele pamoja.
Mbele pamoja.
All the best in your career.
Yeah, thank you so much.